Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zilula San ameshaitoa, ameshaileta kwetu, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kama gisi unavyoangalia, tema ya siku ya leo inahusu siri kuhusiana na chimbuko, waweza kuhusu chimbuko na maana ya bendera ndani ya Biblia za kisasa. Tunaposoma hivi ina maana kwamba tutaingia katika Bibèl: Kala Tambali, kitabu cha ukweli, bali tutagusia haya mafundisho kulingana na Biblia za kisasa. Na mnajua kwamba ndugu zangu, watu walio wengi wanaongelea kuhusiana na bendera, lakini hawajui zaidi sana bendera ni kitu gani, hawajui maana ni kitu gani ya aidha bendera ya nchi yake inamaanisha kitu gani na kwa nini bendera, hawajui. Na hawajui pia chimbuko limeanza wapi, swala la bendera kuweka ili kila nchi iwakilishe bendera yake. Haya mambo yameanza wapi, yameanzia wapi, na kuna nini, ni nini kilicho nyuma ya bendera? Aidha kuna roho gani ambayo ipo, aidha kuna kitu gani tuseme watu wanapoona bendera. Kwa hiyo tutaenda kupenya katika maarifa ya juu ndugu zangu, maana mafundisho kama haya hamwezi mkayapata kwa hao wanaojiita mitume, manabii, waalimu, lakini ni hapa hapa tu kwa mzaliwa wa pili ndipo mafundisho haya yanaweza yakatolewa, kwa sababu yeye anapenya kila nyanja, na anapochukua Biblia za kisasa anaweza akatoa mafundisho kupitia Biblia hiyo hiyo, maana yeye anajua ni nini anatakiwa kukichukua na kile ambacho hatakiwi kukichukua. Ndio maana walio wengi hadi muda huu walikuwa wakichanganyikiwa zaidi sana, wakijiuliza tunaposema kwamba Biblia si neno la huyu wanayeita Mungu. Sasa watajiuliza kwa nini tena mnatumia Biblia ili kutoa mafundisho yenu? Biblia ni kitabu cha watu weusi, na nikisema hivi, yani historia iliyo ndani ni ya watu weusi ambao wazungu walibadilisha ili kwamba ipate kuwa ya kwao, ipate kuwafanana, lakini ni historia ya mtu mweusi. Kwa hiyo Biblia sio ya wale wanaojiita Wakristo, hapana. Historia iliyo humo ni historia ya watu weusi, ni babu zetu ambao walitenda, lakini tatizo ni kwamba walibadilisha rangi zao, walibadilisha majina yao, walibadilisha sehemu za mahali ambapo walizaliwa, na ndio maana ni vigumu zaidi sana kwa wakati huu mtu mweusi kuelewa aidha kuamini kwamba wale wanaoongelewa ndani ya Biblia za kisasa ni mababu zake. Itakuwa ni jambo ambalo ni ngumu zaidi sana, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tunaweza tukagusa Biblia ili kutoa mafundisho, ina maana kwamba hakuna, sio kila kitu ambacho kilibadilishwa ndani ya Biblia za kisasa, lakini mambo mengi waliyabadilisha, ila kuna mengine ambayo yapo. Kwa hiyo sisi tutaingia kiundani zaidi sana, mtaenda kuelewa ndugu zangu ni nini maana na chimbuko kabisa ya bendera. Maana mnajua kwamba katika dunia yote mzima, ndugu zangu, sio siri, mnajua kwamba kila nchi itatambulisha bendera yake, itakuwa na bendera yake, bali watu walio wengi hawajui. Ndivyo nilivyosema maana na chimbuko ya bendera, na pia ikiwa bendera inaashiria kitu gani, watu walio wengi hawajui. Sasa twende kuangalia na tutaenda kuangalia ni nini kilicho nyuma, kinachojificha kabisa nyuma ya bendera ni kitu gani? Maana kuna watu walio wengi wanaofariki, kwa mfano wanapofariki kwa sababu walikuwa wafanyakazi wa serikali mfano, aidha walikuwa wanajeshi. Sasa wanapofariki, sasa kwenye jeneza utakuta wametandika bendera ya nchi ili kuonyesha kwamba huyu kwelikweli alifanya kazi kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo wataweka bendera, alafu sasa watafanya mazishi na hivyo watasafirisha mwili na wanaenda kuzika. Kwa hiyo hayo mambo yanatendeka, hayo mambo yanafanyika, lakini walio wengi kama jinsi nilivyosema hawawezi wakatambua, hawawezi wakajua kwa nini bendera, kwa nini watu wanatumia bendera. Na kuna watu wengine katika nchi zingine, unapochukua bendera ya nchi kwa mfano unaiunguza, aidha unaikata, na zaidi sana kuiunguza, kuna mara unaweza ukashikwa na ukaingizwa gerezani. Na kuna wengine katika nchi zingine hata kuuawa wanaweza wakauawa. Sasa watu watajiuliza, kwa sababu ya bendera tu ndio maana wafanye hivyo? Sasa kuna nini nyuma ya bendera? Ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya bendera? Hizi ni swali ambazo ni muhimu ambazo kila mmoja wetu anatakiwa kuzielewa na kuzijua. Basi twende katika kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia za kisasa sura yake ya 17 mstari wa 15. Naanza kwanza na tafsiri hii ambayo wanaita Biblia Neno la Uzima. Kutoka sura yake 17 mstari wa 15 inasema namna gani? Inasema Musa akajenga madhabahu.
Kuna mkato. Akaiita jina lake Yehova Nisi. Akaita, yani aliita hayo madhabahu jina lake Yehova Nisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama gisi mlivyosikia, gisi tulivyosoma hapa ndani ya Kutoka 17:15, Musa alijenga madhabahu, na baada ya kumaliza kujenga madhabahu akatoa jina sasa kwa ajili ya hayo madhabahu aliyoyajenga, akasema kwamba madhabahu haya yataitwa kwa jina la Yehova Nisi. Kwa hiyo hapo tayari mnaposikia kwamba ni Yehova Nisi, walio wengi watasema tu kwamba yes, ni Mungu wao ambao wanaita Yehova tena Jire tena Yehova, mambo kama hayo. Lakini tutaenda kuambia ni nini kilicho nyuma ya jina ambapo wanaposema Yehova Jire, kwa sababu Yehova kumrazi, hapana Yehova Jire lakini Yehova Nisi. Maana unaposema Yehova walio wengi wanaelewa, si ndio? Huyo ndio Mungu wao kwa wale ambao wanaamini, lakini Nisi hawawezi wakajua maana yake, aidha inapenda kumaanisha nini unaposoma katika tafsiri hii ya Biblia Neno la Uzima. Ndio maana tutaenda katika tafsiri nyingine ya Kiswahili ambayo ni Biblia Habari Njema, kitabu cha Kutoka sura yake 17 mstari wa 15. Biblia Habari Njema inasema Musa akajenga madhabahu na kuiita, kuna mkato, Mwenyezi Mungu ni bendera yangu. Mwenyezi Mungu ni bendera yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa mnapenda kuelewa ni kwamba Musa atakapojenga madhabahu, mnatakiwa kuelewa kwamba madhabahu yatawakilisha mji. Sikilizeni kwa makini. Madhabahu aliyoyajenga Musa yatawakilisha mji. Madhabahu yanaweza yakawakilisha tena taifa, aidha kuwakilisha ufalme. Kwa hiyo taifa hilo ambalo ni taifa linatakiwa sasa kutambulishwa na ishara fulani na alama fulani. Sasa wanawaambia hapa ishara ambayo Musa aliwakilisha, aidha kutambulisha taifa, kutambulisha falme, kutambulisha mji, ilikuwa ni bendera aliyoiweka. Ndio maana katika kila nchi mnaona kuna bendera, katika kila nchi wanayo bendera yao aidha zao. Tutaenda kuwaelezea kwa nini yao na kwa nini zao. Kwa hiyo tutaenda kuwaelezea kwanza kuhusiana na bendera za zamani, kwa sababu bendera ambazo tuko nazo katika kipindi hiki katika nchi zote kwa wakati huu ni bendera ambazo zimejizirisha sasa nyakati hizi za wakati huu, lakini lazima kwanza tugusie hapo awali ilikuwa namna gani. Na tunaposema awali, sio awali baba zetu, sijui baada ya baba sasa, no, ni awali kipindi ambapo walioanzishwa walikuwepo, walikuwa wakitembea kulingana na mapenzi ya Luba. Na hapo ndipo mtakapojua kwamba dhana ya bendera haikuanza kwa wakati huu. Dhana ya bendera ipo tu kwa muda wa kutosha. Bendera aidha dhana hiyo ipo tu katika taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa tunasema kwamba hiyo dhana ya bendera ilikuwepo na ipo tu, ilikuwepo tunaposema hapo awali, ilikuwepo tu kwa wale katika taifa ya watu wa Luba, wale waliotembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, ndio waliotumia bendera. Na kwa sababu wao walikuwa wameanzishwa, ina maana kwamba walijua zaidi maana na nguvu iliyo nyuma ya bendera. Wao walitambua vema, walijua hilo. Na hata wapambanaji waliokuwa wakipambana vita vya kiroho, wanapoenda vitani, wengine walikuwa wakibeba bendera. Yes. Wengine watauliza namna gani wanabeba bendera katika vita vya kiroho. Hicho ni kitu kingine, lakini hatuwezi tukaingia zaidi sana huko. Ila hata katika hali hii inayoonekana, watu wanapoenda vitani, kuna wengine ambao watabeba bendera ya nchi yao ili kuonyesha kwamba wameenda kuvamia, na mtaelewa kwa nini wanabeba na wanajihisi namna gani wakati wanapofanya mambo kama hayo. Kwa hiyo wapambanaji wanapoenda vitani, wameenda wamelibeba hizo, wamebeba bendera. Sasa maadui watakapoona bendera, moja kwa moja wanaingiwa na woga, Wanaingiwa na mashaka, maana nyuma ya bendera, ndugu zangu, kulikuwa nguvu, kulikuwa uweza, kulikuwa mamlaka ambayo yalikuwepo wakati huo kuhusiana na bendera. Ndio maana tutaenda kuwafunulia sasa siri ya bendera, ni nini kinachojificha nyuma ya bendera tunapoona bendera katika nchi zote katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo Musa alipojenga madhabahu na akasema kwamba, alisema kwamba Mungu ni bendera yangu, ambapo kwenye tafsiri nyingine ni Yehova Nisi, yaani Mungu ni bendera yangu. Ndio maana kuna watu walio wengi huwa wanafurahia nchi zao, ni vema, si ndio? Wataweka bendera za nchi. Kuna mara hata wanapokuwa katika michezo kadhaa wakishinda, kuna mara wanaomba bendera, wanajivika, halafu wanakimbia, wanairusha, wanaipeperusha, wanafurahia kweli kweli bendera yao. Hayo mambo ikiwa wanafurahia ni kwa sababu ni mambo ambayo yaliwahi kutendeka. Musa ambaye ni busi alikuwa tayari, hata yeye mwenyewe alikuwa na furaha wakati alipojenga hao wanaosema madhabahu. Tuko ndani ya Biblia za kisasa, amejenga madhabahu halafu akasema kwamba hapo Mungu aidha Mwenyezi Mungu ni bendera yangu. Kwa hiyo alikuwa na furaha ya hali ya juu, yaani kuweka bendera kwenye madhabahu, yaani ni kama vile unapandisha bendera kwenye mti aidha sehemu ambapo kwa wakati huu wanapandisha bendera. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Kwa hiyo Musa wakati huo naye pia alikuwa na furaha, na ndio maana walio wengi hata wakati huu pia wanapoona bendera ya nchi yao, kweli kweli unaona kwamba wanazirisha namna ya furaha, namna moja ya furaha. Sasa anaposema kwamba Mungu ni bendera yake, tunajua kwamba Luba ambaye ni muumba pekee wa kweli, yeye hawezi akalinganishwa na chochote na kitu chochote, kwa sababu Luba hawezi kuwa kitu, wana yeye si kitu, si mtu, si chochote, unaona. Kwa hiyo Luba ni Luba tu. Kwa hiyo ndio maana tuko katika Biblia za kisasa, ila pamoja na hivyo tutakuwa tunawakumbusheni ili mjue ni wapi mnapotakiwa kufanya angalisho zaidi sana mnaposoma Biblia hizo. Tunaenda kwenye kitabu cha Kutoka sura yake 26 mstari wa 31 katika tafsiri ya Habari Njema inasema, utatengeneza pazia la nyuzi za rangi ya bluu, zambarau na nyekundu na kitani safi iliyosokotwa. Pazia hilo utalitarizi kwa ustadi kwa viumbe wenye mabawa, kwa viumbe wenye mabawa. Maana yake ni kitu gani? Hapa mnaposoma pazia hili, sikilizeni kwa makini. Pazia hili ambalo tunalisoma hapa halina uhusiano wowote na pazia ambalo ninyi ndugu zangu munalifahamu, munalijua wakati huu. Sikilizeni vizuri, maana pazia hii ambao wanaongelea hapa itawakilisha bendera. Yes, yaani ulikuwa ni utambulishi wa ishara, ndio maana wakatumia tu neno pazia, lakini kiundani linawakilisha, linamaanisha, linaashiria bendera. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa tutasoma mstari wote ambao unasema namna gani? Anasema kwanza, utatengeneza pazia la nyuzi za rangi ya bluu, zambarau na nyekundu na kitani safi iliyosokotwa. Pazia hilo utalitarizi kwa ustadi kwa viumbe wenye mabawa. Wanaposema kwenye viumbe wenye mabawa, mtaelewa ni kitu gani ambacho wanaongea. Hamwezi mkaelewa. Huenda kuna viumbe vingi ambavyo vina mabawa. Ndege wana mabawa, tunajua kwamba wana mabawa. Je, ni hao ndio walikuwa wakiongelea? Twende kwenye tafsiri nyingine. Kitabu hicho hicho cha Kutoka sura yake 26 mstari wa 31, Biblia Neno la Uzima inasema namna gani? Nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa, litafumwa na kutiwa makerubi. Litafumwa na kutiwa Makerubi, kazi ya ufundi stadi. Kwa hiyo ndio maana kuna bendera nyingi sana ndugu zangu, utakuta kwamba zina rangi mbalimbali, kwa sababu Mormon ambaye wataita Sulemani alisema maneno ya hekima ambayo hadi muda huu yanatenda kazi. Anaposema kwamba hakuna jipya chini ya jua, ina maana kwamba kile ambacho kipo kwa wakati huu kilikuwepo, lakini huenda kiliitwa kwa jina lingine, aidha katika umbo lingine, lakini ni kile kile. Ndio maana hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo wanapoelezea kuhusiana na rangi mbalimbali, na ndio maana mtakuta kwenye bendera kunaweza kuwa rangi hata mbili tatu katika bendera moja ya nchi. Sio kwa bure, kwa sababu ni mambo ambayo yaliyoanza kutendeka tangu awali, kipindi cha mababu zetu waliotembea kulingana na ukweli. Alafu sasa wakasema itafumwa na kutiwa makerubi. Maana yake ni nini? Kwa hiyo wanawaambia kwamba kwenye pazia hilo ambalo ni bendera, kwamba wanatakiwa pia kuchora makerubi kwenye nini? Kwenye bendera hiyo ambayo wataita pazia. Na tunajua kwamba makerubi ni viumbe, ni roho ambazo zina nguvu, yani tuseme zina uwezo wa hali ya juu, nguvu, sijui niseme namna gani, kama gesi mwenyewe anavyotuambia, za ajabu. Kwa hiyo wanaomba kwamba watakaotengeneza, yani wachore makerubi kwenye nini? Kwenye bendera, kwenye pazia hiyo, kwenye pazia. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuwa katika Afrika ya mababu zetu, mababu waliotembea kulingana na ukweli kabla ya wakoloni, kabla ya hao wabaguzi waliokuja kumweka mtu mweusi katika utumwa, kabla ya kuleta hizo takataka zao za dini ambazo hadi muda huu zinaendelea kuweka watu weusi katika kifungo. Haya ndio mambo ambayo yalitendeka hapo awali, sio hii historia ambayo wao wenyewe wazungu wamekuja kututambulisha sisi. Namna gani mtu atakuja kukupatia historia yako wewe mwenyewe? Sasa akikupatia historia yako unafikiri kwamba ataiweka aza atakuletea kama jinsi ilivyokuwa? Jibu ni hapana. Sasa kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana ndugu zangu, wakati tunaposikiliza, tusisikilize tu, lakini tuwe tunachunguza pia. Sio kwa sababu wanasema Mungu ni mkuu, Mungu ni hivi, na moja kwa moja watu wanaingia wanadumbukia humo, wanafikiri kwamba wao ndio wamekuja kutukomboa. Wamekuja kutukomboa kwa kitu gani? Hatuna haja ya ukombozi kutoka kwa taifa zingine, maana sisi tulikuwepo tu kabla ya rangi zingine hazijaja. Hatukuomba msaada wa yeyote. Hata wakati walipokuja kutuweka katika utumwa, sio kwamba sisi ndio tulitoka tukaenda kuwatembelea mahali ambapo walipokuwa, ni wao waliotoka kwao wakaja kwetu sisi, wakaanza kutubeba kwa hila na njama na kuanza kututumikisha kazi ambazo ni ngumu. Sisi hatukuwaita. Sasa kwa wakati huu wanaanza kukerwa sasa kuona tena watu weusi wanakuja wenyewe sasa katika sehemu ambazo wao wanaishi. Sasa wanakasirika kitu gani? Hawana haja tena ya kulipia, hawana haja tena ya kutayarisha meli ya mambo mengine. No, weusi wenyewe wameamua sasa wawasaidie. Hakuna haja tena ya kujisumbua kama jinsi ilivyokuwa hapo awali. Wao wenyewe wanakuja, lakini kwa wakati huu tena wanaanza kufunga sasa, wanapenda kufunga sasa mipaka, wao wasiingie. Kwa nini wasiingie? Si nyinyi ndio mlianza kuwachokoza? Na sio hilo tu, kitu cha pili ni kwamba wenyewe wanaenda kuiba, wanabomoa kule kwetu. Sasa mnapenda sasa watu waendelee kufanya kitu gani pale? Wanakuja kuangalia kile ambacho kinatoka kwao, waje nao pia, kwa sababu maisha yatakuwa huku, kwa sababu mnaiba mnapeleka huku, wao kule mnawafanyia vurugu, fujo, wabaki katika fujo, halafu nyinyi mnachukua vitu mnakuja navyo huku. Sasa mnapenda hiyo amani iwe amani ya namna gani? Ikiwa mnapenda kwamba watu weusi wabaki nyumbani kama jinsi mnavyofikiri nyinyi, basi acheni kuchukua mambo yao, musiingize vurugu katika serikali zao, ya msiwaingilie kati, mwache wajiendeze vizuri, na hakuna mtu ambaye anaweza akatamani kuja huku, ingawa sio sehemu zenu, ni nchi, sehemu zote ni za mtu mweusi, lakini kulingana na baridi ambayo ipo na mambo mengine, ni laana ambayo nyinyi mlipewa, sio mtu mweusi. Lakini ikiwa mtu mweusi yupo hapa ni kwa sababu yuko nyumbani kwake. Hata kama ni laana, inapokuwa ni jua zaidi sana, kweli kwao ni laana, lakini mtu mweusi haiwezi kumfanya kitu chochote. Hiyo sio mada, sio tema, lakini tema yetu ni kwenye bendera, hapo ndio tumeingia. Kwa hiyo historia zote ambazo wamekuja kutuambia kabla sijui yani baada, yani ukoloni, mambo mengine, sio historia ya kweli.
Walificha mambo, na mkielezwa jinsi mambo haya yalitendeka, hamwezi mkalala, hamwezi mkawa na amani hata kidogo. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha mababu zetu waliotembea kulingana na neno la Luba, walitumia bendera, yaani bendera walizitumia, na hizo bendera ambazo walizitumia zilikuwa na maana halisi. Ndio maana tukasoma hapa mara kulichorwa makerubi kwenye bendera, lakini pia kulichorwa aina zingine mbalimbali za roho za agizo kuu la vitu hapo awali. Mnaona hiki, mwelewe hivi jinsi tunavyowaambia ndugu zangu, mnaona. Lakini kwa wakati huu utaenda kuchora kerubi, unajua jinsi alivyo. Lakini mababu zetu walikuwa wakichora kwa sababu walikuwa wakitembelewa nao na wanawaona na wanachora. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yakiwekwa kwenye bendera. Sasa muda wa kutosha baadaye kabisa, baada kabisa ya mambo hayo ambayo wakina Busi wengine waliendelea kufanya katika wase wasioanzishwa, sasa wao walikuwa wakiona namna gani walioanzishwa walivyokuwa wakifanya hivyo, bendera na kuchora hiki na kile, nao pia sasa ndipo wakafanya kopi, yani wakanakili kile ambacho walioanzishwa walichokuwa wakifanya, nao pia wakafanya kopi, unaona, kuhusiana na bendera. Lakini yao sasa hakutakuwa uwakilishi wowote zaidi sana wa kiroho nyuma zaidi wao, kwa sababu ni wasioanzishwa, hawawezi wakatenda kulingana na ukweli. Sasa baada ya wao kuchukua hiyo alama ya bendera, ndipo mataifa mengine sasa, ndio rangi zingine sasa, ndipo zikaja nazo pia zikakopi sasa kutoka kwa akina nani? Kutoka kwa wasioanzishwa kuhusiana na bendera. Ndio maana mnaweza kuona kuhusiana na falme zilizojiita falme, tukasema ishara walizokuwa nazo kwenye bendera bo, mara mtakuta waliweka dragon, ni wanyama wakubwa dragon, mara wanaweka tai, vitu kama hivi, kwa sababu ni mambo ambayo walikopi kopi, lakini hawajui kwa nini hiki, kwa nini kile. Mfano bendera ya USA za Marekani, naposema Marekani sio Marekani yote, kwa sababu kuna Marekani kusini, kaskazini, mambo kama, lakini nasema United States. Yaani unapoangalia USA muda huu mnaona kwenye bendera yao kuna blue, kuna nyekundu, pia kuna nyeupe kwenye bendera yao. Hayo ndio mambo ambayo sisi tunayoyaona kwa macho kuhusiana na bendera ambayo inaonekana. Lakini basi yani, ndani ya nani ya nchi hiyo kuna bendera zingine. Sikilizeni kwa makini. Yaani ndani ya nchi kuna zaidi ya bendera moja ndani ya nchi. Ndani ya nchi kuna zaidi ya bendera moja. Msifikiri tu ile bendera ambayo mnayoiona tu ndiyo tu inayowakilisha nchi yenu. Kuna bendera zingine za nchi, lakini ziko ndani. Twende polepole, mtaenda kuelewa. Kwa hiyo wao watawakilisha hiyo bendera, mtaiona jinsi ilivyo inaonekana. Kwa wakati huu kuna nyota pia zipo, ingawa kila mara wanaongeza nyota. Hayo ndio mambo ambayo nyinyi mnaweza mkaona, hiyo ndio bendera ambayo mnaweza mkaona, lakini kuna bendera zingine za USA ambazo hawazionyeshi. Sikilizeni kwa makini, hawazionyeshi. Kuna mara wanachora tai, fikiri mnaelewa vizuri, wanachora tai. Na hata Uingereza pia kuna bendera zingine ambapo utakuta wanachora wanyama kwenye bendera zao. Kwa hiyo muwe makini. Kwa hiyo bendera ambayo mnayoiona ni bendera ambayo iko rasmi, lakini ndani kwa ndani kuna bendera zingine ambazo hamwezi mkaziona, hamwezi mkaonyeshwa, tuseme sasa hazionekani rasmi, tunaweza tukasema, ingawa mnaweza mkaziona, lakini sio rasmi, naweza kujulikana. Haya yote kwa nini? Kwa sababu walikopi, yani walinakili haya yote kutoka kwa wasioanzishwa. Haya mataifa mengine yote ambayo si weusi walikopi kutoka kwa wasioanzishwa, yani weusi. Na hao weusi wasioanzishwa nao pia walikopi kutoka kwa walioanzishwa, maana waliwaona kila mara wakifanya mambo kama hayo, nao pia wakakopi, na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Sijui kama mnaelewa ndugu sana. Sasa walikopi hivyo kwa sababu tumesoma, tumeona kwamba Busi ambaye wataita Musa alikuwa tayari ameshatengeneza aina hiyo ya bendera, ambapo aliweka uwakilishi wa makerubi kwenye bendera yenyewe. Na ndio maana wengine watachukua na kuweka wanyama wengine, mambo mengine. Kuna mara wengine wanajua ni nini wanachokiweka, lakini ikiwa haya yote mnayaona ni kwa sababu mambo yote hayo yameanza katika ulimwengu wa kiroho kwa watu weusi waliotembea kulingana na ukweli. Maana mambo mengi ambayo yanatendeka hapa ni mambo ambayo yalikuwepo, lakini wao wakabadilisha kwa namna yao. Ni mambo ambayo yalikuwepo. Mnaona ndugu zangu, kama ngesi ninavyowaambia kila wakati, hata tuseme kuhusiana na Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli. Watu weusi walioanzishwa walikuwa wakisherehekea kuzaliwa kwa Jokisabe lakini haina uhusiano wowote na hiyo tarehe 25 sijui mwezi wa 12, no, haina uhusiano wowote. Sasa wao watachukua hivyo, alafu wataweka na kile ambacho walikibuni, wataunganisha wakasema yeye tarehe 25 mwezi wa 12. No, sio hivyo. Kwa hiyo mambo kama hayo, tunaposema kanisa, ebasi maana yake ni kanisa zilikuwepo, lakini sio kama gisi wanavyofanya hata wanavyoendesha wakati huu. Mitume walikuwepo, hata wa Jokisabe, nyote mnajua mambo waliokuwa wakiyafanya kuhusiana na umoja waliokuwa nao, wakikusanyika pamoja, mambo kama hayo hayana uhusiano wowote. Msome Matendo ya Mitume muone jinsi ilivyokuwa, sio kama hizo takataka ambazo wanazileta. Oh, ni kanisa. Kanisa, unajua maana ya kanisa? No, lakini kukopi kile ambacho walioanzishwa walikuwa wakifanya, wao wanakipeleka kwa namna yao na wanaharibu. Na ndio maana watu walio wengi hata wanaposikia basi tena kanisa ndio nini tena? No, ni hivyo. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwepo, lakini wasioanzishwa wakachukua wakabadilisha. Nawaambia kila wakati kuhusiana na upinde wa mvua, si ndio? Nawaambia kila wakati, mnaona kasi ambayo imeenda. Watoto ambao watazaliwa baadaye wanapoona upinde wa mvua, wao wanapoona wataona kwamba ni mwanaume ambaye yuko nyuma. Mnaona hicho kitu, kwa sababu wao wamechukua hilo ili kuwawakilisha wao. Sasa ukisema kwamba no, hii alama hii ni ya kiroho, watakao kuja baadaye hawatakuelewa, watakwambia mimi ya kiroho namna gani? Sasa wewe ukiwa mtu wa Luba unavaa hivyo, ambayo ina rangi mbalimbali, ambayo inamaanisha kwamba upinde wa mvua, walio wengi baadaye watasema ni wale wale. Unaona? Kwa sababu ndivyo ilivyo, ndio mambo ya kiroho, mambo ya walioanzishwa ndivyo wanavyoyachukua na kubadilisha. Sasa ili kwamba picha iwe mbaya, upinde wa mvua una matatizo gani? Lakini umewakilishwa na kitu gani kwa wakati huu? Mnaona? Na hapo ndipo tatizo lipo. Maana upinde wa mvua unapoonekana, tulikuwa tunajua maana yake ni kitu gani. Kwa wale ambao wanatembea kulingana na ukweli, walikuwa wanajua maana yake ni kitu gani. Lakini mada sio hiyo. Sasa kitabu cha Kutoka sura yake 26 mstari wa 33 inasema, utalitundika pazia hilo kwenye vifungo. Kuna nukta, kuna mkato, alafu tunaingia katika mkato. Wanakuambia kwamba utalitundika pazia ambalo ni bendera kwenye vifungo. Yaani kama jinsi wanavyofanya leo, wanapochukua bendera wanaitundika. Kuna wengine ambao wanaweza wakaweka kwenye mti, za kwenye chuma, alafu wanaipandisha vrr. Ndivyo ilivyokuwa, ndivyo walivyomwambia hapa kwamba utalitundika pazia, kwa sababu pazia hapa itawakilisha katika maana mingine bendera yenyewe. Utalitandika pazia hilo kwenye vifungo, kisha ulilete lile sanduku la ushuhuda, humo ndani kukiwa na vibao viwili vya mawe nyuma ya pazia hilo. Pazia hilo litatenga mahali patakatifu na mahali patakatifu sana. Kwa hiyo hapa katika kipindi cha awali, ndugu zangu, kwenye bendera kulichorwa makerubi, lakini sio tu makerubi, bali pia roho zingine mbalimbali za agizo kuu la vitu. Lakini tumesema pa makerubi kwa sababu ndio andiko ambalo tumelisoma ambalo linahusu makerubi, ili kuonyesha kwamba sio tu makerubi, bali hata roho zingine za agizo kuu la vitu zilikuwa zikichorwa kwenye bendera, na wale waliokuwa wakichora hivyo ni walioanzishwa. Maana asiyeanzishwa hawezi akaona roho wa agizo kuu la vitu ili apate kumchora, na ikiwa atachora kwa sababu amepata maelezo, hayo maelezo ambayo atayapata aweza akichora hayatafanana na kile ambacho kipo, ambao ni uhalisia wenyewe. Hawezi wakafanya hii, hawezi wakachora kitu ambacho kina mantiki, ndio tukasema. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya aina mbalimbali za roho kulingana na falme, kulingana na taifa, kulingana na nchi, ndivyo walivyokuwa wakifanya. Tukasema ikiwa waliwakilisha roho hizo ambazo ni makerubi, ndugu zangu, ni kwa sababu ni makerubi waliokuwa wanalinda nchi, wanalinda falme. Maana yake nyuma ya bendera kulijificha roho mbalimbali. Nafikiri hapa mnaanza kuelewa vizuri, kulijificha kumrazi roho mbalimbali. Kwa hiyo nyuma ya kila bendera kwa wakati huu, sikilizeni kwa makini, nyuma ya kila bendera kwa wakati huu ambao tunaishi sisi, haijalishi ni nchi gani unapatikana, kuna nchi bendera yake kutakuwa kumechorwa kwa mfano nyota. Nchi zingine utakuta kwamba bendera yake hakuna nyota ambayo imechorwa, bali wanaweza wakachora ua, wanaweza wakachora labda jani fulani katikati ya bendera. Haya yote yana maana, haya yote maana. Kwa hiyo ni kusema kwamba katika kila bendera ambapo mnaona kwamba kuna ishara yoyote kwenye bendera, ni vema kujua kwanza chimbuko na siri ya ishara hiyo iliyo kwenye bendera ya nchi yako. Na utakapojua chimbuko aidha asili na maana ya hicho ambacho, aidha ishara ambayo ipo kwenye bendera yako, aidha bendera ya nchi yako, hapo ndipo unaweza ukajua ni roho gani iliyo nyuma ya bendera ya nchi yako. Je, ni roho kulingana na agizo kuu la vitu, aidha ni roho kulingana na ulimwengu wa giza la kichawi? Ila nyuma ya kila bendera kuna roho. Sasa inatakiwa kueleweka ni roho ipi. Hapo sasa ndio kuna swali. Yeah. Ni roho gani iliyo nyuma ya bendera ya nchi yako? Je, ni roho ya agizo kuu la vitu, aidha ni roho za ulimwengu wa giza la kichawi? Alama ya kuuliza. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa wengine watasema kwamba imani, kuna bendera zingine za nchi wakati huu ambapo hakuna uwakilishi wowote, hakuchori ni mnyama, hakuna hata nini, hakuna ni ua, hakuna nini, yaani hakuna ishara yoyote ambayo ipo. Utasema kwamba hakuna ishara yoyote ambayo ipo kwenye bendera yako, wakati kuna rangi ambazo zimeunda bendera hii. Hizo rangi ambazo zimeunda bendera yako, unafikiri kwamba walichagua kwa sababu ya kuchagua tu kwamba ni bahati mbaya za namna gani? Bahati mbaya haipo. Kwa hiyo wakati wanapochagua hata rangi za bendera, wanajua kwa nini wanachagua hivi. Kwa hiyo sio kwa bahati kama jinsi wanavyosema bahati haipo. Wanajua kwa nini rangi fulani, kwa nini na rangi fulani, kwa nini na rangi fulani. Kwa hiyo tayari kuna uwakilishi pia, kwa sababu nyuma ya rangi pia kuna roho zinazowakilisha rangi. Zinaweza kuwa nzuri, zinaweza kuwa mbaya. Lakini hatuwezi kuelezea kwa mfano kuhusiana na bendera zote zilizo duniani kusema kwamba hii inamaanisha hivi, hii inamaanisha hivi hivi, hatuwezi. Haya yote ni mengi. Sasa kuna baadhi ya bendera mnaweza mkaona kwamba zinajulikana sana kuliko bendera zingine. Yaani unapoona bendera, yani kama inadhihirisha uweza wa hali ya juu, yaani unaona kama vile kuna nguvu ambayo iko nyuma ya bendera hii, sababu kuna roho zilizo nyuma ya uwakilishi wa hiyo bendera. Kitabu cha Kutoka sura yake 27 mstari wa 21 inasema namna gani? Katika hema la mkutano, nje ya pazia lililo karibu na sanduku la ushahidi, Haruni na wanawe watahakikisha kwamba taa hizo zinawaka kuanzia jioni mpaka asubuhi mbele ya Yehova. Hiyo ni sheria ya kudumu katika vizazi vyao vyote itakayotekelezwa na Waisraeli. Hapa wanasema nje ya pazia.
Unaona? Nje ya pazia lililo karibu na sanduku la ushindi, yani nje ya bendera. Zaburi ya 20 mstari wa 5 inasema, tutashangilia kwa ajili ya ushindi wako, tutaweka bendera. Hey, tutaweka bendera kulitukuza jina la Mungu wetu. Mwenyezi Mungu akutimizie maombi yako yote. Hapa wanataka kuingia katika vita vya kiroho. Wale wasiojua historia ya mababu zetu, hapana historia ambayo wazungu wenyewe wameileta, hapana. Mimi nawaambia historia ambayo hata babu zetu sisi hawakujua, lakini kulingana na babu waliotembea kulingana na ukweli. Zamani kulikuwepo na aina mbalimbali za bendera, na bendera zilikuwa na maana kadhaa. Kuna bendera ambazo wanapozipandisha juu zilitoa taarifa fulani. Kwa mfano, unapoenda baharini, kwa mfano, aidha katika ziwa, kwa sehemu kubwa utakuta kwamba kumewekwa bendera mbalimbali. Kuna bendera ambayo wanaweza wakaweka hapa wakasema kwamba hapa ni hatari kuogelea, eh. Ukisogea huku hii bendera inasema hapa maji yako deep, yani ukiingia huku ni hatari tu. Kuna bendera nyingine ambayo inaweza ikawekwa kwa sababu kwamba watu wanaweza wakaogelea hapa. Yani utakuta kwamba bendera yenyewe inatoa taarifa, inatoa taarifa ni kitu gani ambacho kiko pale. Nafikiri hapa ndugu zangu mnaelewa vizuri. Sasa katika Afrika ya mababu zetu kulikuwa na bendera ili kusherekea kwa mfano ushindi. Yani bendera inapandishwa, yani watu wanasherekea ushindi. Bendera pia zilikuwepo za kwenda vitani, yani watu wapambanaji wanachukua bendera ili kuingia katika vita. Lakini pia kulikuwa na bendera katika lengo la kutisha mpinzani, maana lazima mpinzani anaposema siwezi nikaenda kugusa. Kwa hiyo hizo zote zilikuwa bendera ambazo zinawakilisha kitu fulani katika nchi, katika mji, katika falme. Ndio maana katika Zaburi ya 20 mstari wake wa 5 inasema, tutashangilia kwa ajili ya ushindi wako. Maana inapenda kusema kwamba ikiwa kumekuwa na ushindi, na ili kuwepo na ushindi lazima kufanye nini? Kuwepo na pambano. Hivyo sasa, yani kulitendeka pambano la kiroho, na hao waliotenda hilo pambano wakashinda kiroho hata pia na kimwili. Ndio maana wakasema tutatweka bendera, yani watapandisha bendera. Mara bendera hapa ni ishara ya ushindi, yani wanaonyesha kwamba wameshinda. Wao watatweka bendera kwa heshima. Sasa naposema ya loba haiza muumba, tukasema sababu wao wanasema Mungu wanasema mwingine. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 6 mstari wa 4, tafsiri ya Ulimwengu Mpya nasema, wewe ni mrembo kama Tirsa mpenzi wangu, unapendeza kama Yerusalemu, unavutia sana kama majeshi yaliyokusanyika kuzunguka bendera zao. Kwa hiyo tutaingia kiundani zaidi sana kulingana na bendera za wakati huu, ndugu zangu. Kulingana na kila nchi, kuna nchi ambazo zinasemekana kwamba zina nguvu, zingine tunaweza tukasema kwamba wanasema kwamba ni dhaifu kulingana na jeshi, kulingana na teknolojia, kulingana na uchumi, kwamba hizo nchi ni dhaifu. Lakini mkiona bendera mnasema kwamba nchi hii ina nguvu kweli kweli kupitia bendera. Maana kuna nchi ambayo kwa bendera tu ambayo nchi hiyo inayo, kuhusiana na bendera tu, yani nchi itaonyesha kwamba ina nguvu ya uchumi, inaweza ikaonyesha kwamba ina nguvu ya jeshi, na kuna bendera zingine ambazo zitaonyesha, itawakilisha wanariadha walio katika nchi hiyo, na nyingine itaweza kuwakilisha wasomi walio katika nchi hiyo. Yani unapoona bendera unasema wow, kuna wasomi, kuna hivi, yani bendera inawakilisha hivi. Lakini mwelewe kwamba ndugu zangu, nyuma ya kila bendera Nyuma ya falme nchi kuna roho ambayo iko nyuma. Wakati huu wanawaambia kwamba USA ndio nchi iliyo na nguvu zaidi duniani, lakini tukasema kwamba hapana, maana tutajiuliza nguvu kulingana na kitu gani? Maana ikiwa mnapenda kuelewa, aza tueleze ni namna gani, ni nini nguvu halisi, ni kitu gani? Nchi yenye nguvu ikienda katika vita, ni haifanye majadiliano na yule ambaye anaenda kupambana naye. Nchi ambayo inaingia katika vita ambayo ina nguvu kweli kweli, wala kujiunga na wengine ili waje kumsaidia, aidha falme zingine, aidha nchi zingine, kwamba waje wawasaidie ili waende kupambana na adui. No, hiyo nchi yenye nguvu haina haja, haina muda wala kuomba maoni ya mtu yeyote. Hiyo nchi ambayo ina nguvu haiwezi kaomba. Yaani yeye anapoenda vitani anaenda tu bila kukawia, anarejea. Ndio maana kipindi cha mfalme Nebukadneza ambaye katika jina lake halisi ataitwa mfalme Ekoto, wakati wa zamani yeye yani alikuwa mfalme ambaye ana uweza juu ya falme zingine zote katika kipindi chake. Yani alikuwa na uweza, alikuwa na nguvu kweli kweli. Yani akienda vitani hakuwa anaomba maoni ya watu, hakuwa yani anaenda na siku anapoenda tu hiyo hiyo siku anamaliza kila kitu, anarejea. Ndivyo huyu mfalme Kutu alivyokuwa. Kuna nchi ambazo zina nyuklia, ingawa si nchi ambazo ni tajiri kama jinsi nchi zingine zinavyotajwa kwamba ni matajiri, bali utakuta jeshi lake ni jeshi ambalo lenye nguvu kweli kweli. Na hivyo hata kama ni nchi ambayo inaonekana kwamba si tajiri, bali nchi ambazo zinajiita kwamba zimeendelea, kwamba ni tajiri, zitakuwa na woga dhidi ya nchi hiyo ambayo ni ndogo, ambayo haina, kwa mujibu wao ni duni, ambayo haina chochote, lakini kulingana tu na jeshi nyuklia wanaogopa, wanaogopa. Kwa hiyo kila nchi itawakilisha bendera yake, bendera moja, bendera yake ambayo inaweza ikaonekana rasmi. Na mkiona bendera hiyo, wewe unaweza ukasema kwamba kulingana na hii bendera inaonyesha kama vile hii nchi ina ukarimu kweli kweli, yani inapokea wageni. Sikilizeni kwa makini eh? Katika bendera ambazo mko nazo, ambazo zipo, ambazo tunazo sisi katika hali inayoonekana, unaweza ukatazama tu bendera na ukaona kwamba kuhusiana na bendera gisi ilivyo tu inakuonyesha kwamba hawa watu ni watu wakarimu. Bali kuna bendera zingine unapoona tu bendera utahisi kwamba kiburi, yaani utahisi watu walio humu ni kama vile wana kiburi. Ame hili mnatakiwa kulielewa. Na kuna bendera zingine ukiziona tu, yaani unahisi woga, unahisi woga, yaani unahisi vitisho na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa ndugu zangu, kwa sababu nyuma ya kila bendera kuna nguvu, kuna roho zilizo nyuma ya ishara iliyo kwenye bendera. Sasa inategemea ni roho ipi iliyo nyuma ya bendera ya nchi yako. Wimbo Ulio Bora sura yake ya 6 mstari wa 10, tafsiri ya Habari Njema inasema, nani huyu atazamaye kama pambazuko, mzuri kama mwezi, mwangavu kama jua, na anatisha kama jeshi lenye bendera. Anatisha kama jeshi lenye bendera. Ndio maana utakuta nani mjeshi nachukua wanapo kwa kwenye wanasema namna gani wapo ili kuonyesha nguvu zao, kwa sababu kuna wakati ambapo wanajeshi wanatembea wanapiga msafara wao, utakuta mmoja ana bendera mkononi, wanatembea tip, tip, tip. Tunaona wanajeshi yani wana roho nyingine ambayo ya kujiamini, kusema yes, bendera, bendera. Ndugu zangu, Ikiwa mnaweza mkaona kwamba hilo linatokea, wanajeshi wanadhihirisha furaha na kuamini na kuthamini bendera, ni kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba wanapochukua hiyo bendera wako nayo mkononi ya kwao, wanaona kwamba watapata tena nguvu za ziada, yaani nishati nyingine na waingie hadi wengine watafariki kwa ajili ya bendera, kwa ajili ya kutetea bendera yao, kwa sababu sio bendera tu, bali nyuma ya bendera kuna roho, kuna nguvu, kuna uweza, kuna mamlaka. Lakini sasa kuna bendera zingine wakati huu ambapo sisi tunaishi, ambapo nyuma yake sasa kumejificha nini? Wanyama wakubwa, mamonsta. Kuna zingine ambazo nyuma ni nguva za majini ambazo zinajificha, yani mamiwata. Zingine ni demon za kivita ambazo zimejificha nyuma ya bendera zingine za nchi zingine. Bali bendera zingine zinaweza zikawakilisha neema. Abawia, eh? Kuna bendera hata wakati huu ambazo zinawakilisha neema. Huenda mtaniuliza, inaweza kuwa bendera gani hiyo imani inayowakilisha neema? Sijui. Na kuna bendera zingine ambazo zitawakilisha demon za kidini za daraja la juu na kadhalika. Kwa hiyo ndivyo ilivyo wakati huu, mambo yamechangana. Kwenye bendera kuna bendera ambazo hadi muda huu ambao tunaongea zinawakilisha tu kitu ambacho ni kulingana na ukweli, lakini zingine nyuma kuna mambo mengine ambayo hakuna ukweli ndani yake, ni mambo mengine ambayo ni demon ambazo ziko nyuma. Lakini lazima ujue kwanza utambulisho wa ile ishara ambayo ipo kwenye bendera yako ya nchi yako, uelewe ni roho ya namna gani. Ingawa uwezo wakawakilisha vizuri, lakini uelewe chimbuko ni kitu gani. Hapo ndipo unaweza ukaelewa ni nini ambacho kiko nyuma ya bendera ya nchi yako. Unaweza ukaona bendera fulani, na baada ya kuona hiyo bendera inaonyesha kwamba kuna nguvu fulani, itaonyesha kwamba wanaoishi humo kwamba yes, wana uwezo kweli kweli. Sasa unakuja kuona kwamba kuna nchi nyingine ambayo labda haijulikani, hata bendera yake haijulikani, watu wanaenda kudharau, wanaidharau, lakini utaona nyuma ya bendera hiyo ambayo ni ya nchi ambayo inadharaulika au mwingine, kumejificha roho ambayo ina uwezo wa hali ya juu. Sasa hiyo nchi ambayo inajiona kwamba yenyewe ina nguvu zaidi sana, inaposubutu kwenda kuvamia hiyo nchi, wanapata surprise, eh? Takuta hata wanajeshi wanatoka huko tayari wamesha kuwa na kiwewe, yani wamechanganyikiwa, wako sawa kwa yale ambao wameenda kuyapata kule. Nyuma ya kila bendera kuna roho. Sasa inatakiwa, je, ni roho na ara kubwa aidha ara ndogo? Ni wewe sasa kuzitambua ni roho gani. Kama jinsi nilivyosema, watu wanasema kwamba USA ina nguvu sana kuliko nchi zingine. Kuna nchi zingine muda huu zinasonga mbele, si ndio? Hazina woga ya nchi zingine kama vile mnavyosema USA, wala kuwa na woga ya nchi kama vile Urusi. Zingine zinasonga mbele, wala kuogopa vikwazo vya kiuchumi. No, hawana, wanaendelea, wanasonga mbele. Mtajiuliza ni kitu gani ambacho kinachofanya kwamba hiyo nchi ipate kuendelea hivyo na kujiamini zaidi sana. Mwangalie China na Japan. Hapo awali Japan ilitawala China, mnajua hilo. Wakati fulani katika historia China, yani Japan ilitawala China. Ila unapoona kwa wakati huu utofauti tayari, unaona kwamba China naye anakuja. Na mnapoangalia bendera zao kuna ishara fulani zinazojificha kwenye logo, kwenye rangi, kwa sababu logo na rangi ndio ishara ambazo zinaweza zikatambulisha ni nini kilicho nyuma ya bendera. Kama jinsi nilivyosema, kuna nchi ambazo zina bendera rasmi ambayo inajulikana kwa watu wote, bali kuna bendera ingine aidha zingine katika, kwa mfano seneti, utakuta ni bendera nyingine na zingine ambazo zimefichwa tena zaidi, ambazo watu hawawezi wakaziona, zipo. Sasa hizo bendera hizo ambazo zimefichwa, kuna aina za roho za giza la kichaa ambazo siku moja zinaweza kutoka na kusaidia roho zilizo nyuma ya bendera hiyo ambayo ni rasmi. Narudilia tena, kuna bendera ambazo zimefichwa na kuna bendera rasmi ambayo inajulikana, na nyuma ya roho, nyuma ya bendera ambazo zimefichwa kumejificha roho. Sasa inapotokea kwamba nchi kwa mfano inavamiwa, hizo roho zilizo nyuma ya hizo bendera ambazo zimefichwa zinaweza zikatoka ili kusaidia zile roho ambazo ziko nyuma ya hiyo bendera ambayo iko rasmi. Kwa hiyo kila nchi inazo bendera kadhaa, sio moja tu. Na unaposema bendera kadhaa, unasema milango kadhaa, na milango hiyo inapelekea kwa baadhi ya roho. Inategemea sasa ni roho ipi. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 60 mstari wa 4 inasema namna gani? Umewapa wakuogopao bendera ili itwekwe kwa ajili ya kweli. Loba. Yaani hapa wanawaambia kwamba zamani kabisa wale waliotembea kulingana na kweli ya neno la Loba walipewa bendera, na katika lengo moja, kwa ajili ya ukweli. Kama vile sanduku la agano tunaona kulikuwa na bendera iliyofunikwa, kulikuwa makerubi ambao wamechorwa kwenye bendera, kwenye pazia. Kwa hiyo mapatriaki wetu, mamatriaki walitumia bendera, lakini bendera ambayo walitumia, hizo ambazo walitumia hazina uhusiano wowote na yale yaliyo muda huu. Watu wataimba mbele ya bendera, hawajui ni kwa nini wanaimba mbele ya bendera ya nchi yao. Watu watafurahia bendera ya nchi zao, aidha ya nchi yao, bila kujua kwa nini wanafurahia. Je, bendera ya nchi yako inawakilisha ukweli? Alama ya kuuliza. Maana kuna bendera inayowakilisha ukweli. Sasa ukweli gani? Ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula. Kwa hiyo kuna wakati huu ambao tunaishi, kuna bendera wakati huu ambazo zina maana kulingana na sheria ya asili ambazo zina maana kulingana na sheria za asili, sheria ya asili tuseme. Maana yake bendera hiyo, aidha bendera hizo, aidha bendera hiyo ina contact na ulimwengu wa kiroho, sio upande wa giza la kichawi. No, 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 no. Sasa ni ipi? Aidha ni zipi? Isaya sura yake 18 mstari wa 3, enyi watu mkahao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa mlimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta sikieni. Isaya sura yake 13 mstari wa 1 hadi 2, ufunuo juu ya Babeli, maono aliyoyaona Isaya mwana wa Amozi. Haya, juu ya mlima usio na miti inueni bendera, wapazieni sauti zenu, wapungieni mkono, kwamba waingie katika malango ya wakuu. Kwa hiyo kuna ishara pia isiyoonekana itakayowekwa kwenye bendera. Mfano, wakati nchi inapoingia vitani, kunaweza kuwa na bendera ambayo inadhihirishwa. Ikiwa nchi imeingia katika vurugu, katika nchi, yani nchi imeingia ndani ya vurugu, kuna bendera ambayo inaweza ikawekwa ili watu waone kwamba hii nchi imeingia katika vurugu. Kunapokuwa mauaji ya kutosha zaidi sana kuhusiana na vita vya raia, ni kwa sababu bendera hiyo imeingia katika mkanganyiko. Bendera imeingia katika mkanganyiko. Maana yake ni kitu gani? Yaani roho zilizo nyuma zinapambana vita. Sasa hizo roho hizo, je, ni roho nzuri au? Kila bendera itajaribiwa, kila bendera ilijaribiwa.
zamani za kale, maana nyuma ya kila bendera kuna nguvu. Isaya sura yake 13 mstari wa 3 inasema, mimi mwenyewe nimewaamuru watu wangu waliowekwa wakfu kwangu. Kuna mkato. Mnaona sasa, nafikiri mmeona namna gani mstari wa 3 unasema. Ndio maana kwanza bendera itainuliwa kwanza, maana ni bendera inayotoa kwanza ishara. Sasa roho zilizo nyuma ya bendera zinajua kinachotendeka ikiwa kuna vurugu mfano inayoingia katika nchi, hizo roho zinajua tayari. Kwa hiyo huu ni ufunuo sasa ambao mtaenda kupata, ambao hamwezi mkaupata kwa watu wengine au wanaojiita walimu, manabii na prophet. Kwa wale wasiojua, ndugu zangu, kwenye mwanzo wa nchi, yani nchi inapoanza, tuseme kwa mfano inaundwa, mwelewe vizuri, inaanza kuundwa na bendera yake, si ndio? Bendera inawekwa nchi fulani hii na bendera yake hii, na hivyo tunajua kwamba nyuma tayari kuna roho zinazojificha nyuma ya bendera hiyo tayari, si ndio? Sasa inapotokea kwamba kuna vurugu inaibuka katika nchi, Yaani mtaona kwa mfano katika mkoa fulani kuna baadhi ya watu watakaopenda kuchukua kwa mfano madaraka, na wanapotaka kuchukua madaraka wao watapenda walete na bendera yao binafsi, ili kutoa ile bendera ambayo ilikuwepo na waweke ile ya kwao ambao wamekuja. Maana yake ni kitu gani? Kitendo cha kuleta bendera ingine ili kusema kwamba bendera hiyo itawatambulisha wao waliochukua madaraka, watu wao wamefungua mlango mwingine, na ni roho zingine ambazo zitapambana na roho zilizo nyuma ya bendera hiyo rasmi ambayo ilikuwepo ya nchi, ambapo wakati nchi imehumu. Wao wenyewe wanaofanya hivyo hawatajua kwa nini wametengeneza bendera nyingine, kwa sababu wameshikwa na nguvu za kichawi ili kuangusha nguvu zilizo nyuma ya bendera rasmi. Sasa mtaniuliza, mbona Kristo ambaye ni Jokisabe, Kristo wa kweli, alisema kwamba ufalme wa shetani haugawanyiki na kwamba shetani hawezi kupambana, as a demon haziwezi kupambana na demon. Ni kweli ufalme wa shetani haugawanyiki, hapana, bali hapa wanaongelea ni ufalme wa watu unaogawanyika. Demoni zinajua kwamba Kodumanemula ambaye ni Kristo wa kweli alisema ufalme wa shetani ni kweli haugawanyiki. Sasa tuchukue mfano wa serikali moja ambayo watu watasema kwamba ipo katika ulimwengu wa kichawi, tuseme, yani viongozi wameingia katika mambo hayo ambayo ni ya kichawi. Lakini mtaona katika serikali hiyo hiyo kuna watu wengine wanaotaka kuangusha utawala uliopo madarakani, wakati wote wako katika sekta hiyo, wako katika hiyo nani asili, wanafanyia wote ulimwengu wa giza la kichawi kazi. Lakini kati yao tena kuna wengine ambao wanapenda kutoka ili kuangusha. Maana yake ni kitu gani? Maana wote wanatumikia, kwa mujibu wa watu ambao watasema wanatumikia shetani mujibu. Swali ni je, ufalme wa shetani umegawanyika? Jibu ni hapana. Yaani ni ufalme wa watu ambao umegawanyika. Maana demoni zinajua, zinacheza na akili za watu. Demoni haziwezi kupambana zenyewe kwa zenyewe. Wao wanafanya hivi alafu wanawachia nyinyi mnafanya. Mkiuana hizo nini wao wanafurahia, lakini wao kati yao hawana magomvi, hawana matatizo. Kwa hiyo katika kila nchi ambapo watu watapenda kuchukua madaraka na kuleta kwa mfano bendera nyingine na kutaka kuondoa ile bendera rasmi ambayo ilikuwepo, maana yake ni roho zingine zinataka kuchukua uongozi sasa. Na hapo jueni kwamba vita vimeanza kiroho. Huo ndio mchezo wa demon ambao wanacheza na watu. Kitabu cha Isaya sura yake ya 13 mstari wa 4 hadi 9 nasema, kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba hapa kitu cha kwanza wanaposema kelele milimani kama kelele za watu wengi sana, kwanza ni roho zilizo nyuma zinazotaka kuwapagaa wanaume, zinazotaka kuwapagaa wanawake, zinazotaka kuwapagaa watoto, ili kudhihirisha uasi katika nchi, ili kudhihirisha vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi. Alafu wanaendelea kusema kelele za falme za mataifa waliokutana pamoja. Yaani kuna watu wengine, falme zingine zitajikusanya ili kwenda kuvamia nchi hiyo. Ndio maana mtasikia wakisema kwamba katika nchi ile nchi ambayo iko pale, na rais aza kiongozi nao ni dikteta, anawatesa watu wake, hafanyi hili, hafanyi lile, hafanyi hili, hafanyi lile. Tutaenda kuwaokoa wale watu wanaonyanyaswa katika nchi ile. Na utakuta hao wanaosemekana kwamba wao wananyanyaswa ndio walikuwa wa kwanza kufanya nini? Kuua, kuuana. Ni wao waliofungua mlango wa kufanya hivi. Kuna mara Bwana wa majeshi anapanga jeshi kwa vita, watu waliotoka katika nchi iliyo mbali, tokea upande wa mwisho wa mbingu. Aloba, tokea upande wa mwisho wa mbingu. Unafikia upande wa mwisho wa mbingu, mnafikiri ni kitu gani? Tokea upande wa mwisho wa mbingu, yani wanapenda kumaanisha kutoka upande wa mbingu isiyoonekana. Kuna roho ambazo zinakuja ili kuingilia kati. Bwana na silaha za ghadhabu yake ili aiangamize nchi yote. Unaelewa sasa eh? Pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Siku ya Bwana i karibu namna gani? Na nyinyi nendeni kule, siku zote ni za Bwana. N'importe quoi. Itanyesha kama maangamizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo mikono yote italegea na moyo wa kila mtu utayeyuka. Nao watafadhaika, watashikwa na utungu na maumivu, watakuwa na utungu kama mwanamke aliye karibu na kuzaa. Watakodoleana macho, nyuso zao zitakuwa ni nyuso za moto. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 4 mstari wa 6. Twekeni bendera kuelekea Sayuni, kimbieni mpate kuwa salama, msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini na maangamivu makuu. Yeremia 4:20-21. Uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika, hema zangu zimetekwa nyara ghafula, na mapazia yangu katika dakika moja. Niione bendera hata lini? Ndugu zangu, naona shetani mlima bobe yenyewe imesimama tu, lakini nashukuru neno kwa sababu ni hivyo. Ni mafundisho kutoka ndani ya Biblia za kisasa, lakini shetani mlima bobe hataki mambo yapite, lakini kila kitu, hakuna tatizo kwenye kompyuta yangu, hakuna tatizo kwenye network, iko sawa, lakini imezimika tu pyu, tena imerejea yenyewe. Hakuna kuacha, tunaendelea. Hii loba. Yeremia 4:20-21 inasema uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika, hema zangu zimetekwa nyara ghafula, na mapazia yangu katika dakika moja. Niione bendera hata lini, na kuisikia sauti ya tarumbeta? Yeremia 50 sura yake ya kwanza, sura yake 50 mstari wa kwanza hadi 2 nasema, neno hili ndilo alilosema Bwana katika habari za Babeli na katika habari za Wakaldayo kwa kinywa cha Yeremia nabii: tangazeni katika mataifa, mkahubiri na kutweka bendera, hubirini msifiche, semeni, Babeli umetwaliwa, Babeli amefedheheka, Beli amefedheheka, Merodaki amefadhaika, sanamu zake zimeaibishwa, vinyago vyake vimefadhaika. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wengi walio wengi wanauliza kwa nini Afrika haiendelei. Afrika ndugu zangu inaendelea pamoja na hilo, lakini kwa hatua ya pole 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 pole, na watu hawaoni hilo, lakini Afrika inaanza kuendelea.
Katika baadhi ya nchi ambazo wanasema zimeendelea, watawaambia kwamba kuna demokrasia, lakini nawaambia sio kweli, hakuna demokrasia halisi katika nchi hizo. Maana walio wengi wanafikiri demokrasia ni kitu gani? Wanafikiri kwamba demokrasia ni rais anachaguliwa, anafanya muhula wake, anamaliza, anatoka, mwingine anaingia, kwamba hiyo ndio demokrasia. No, hiyo sio demokrasia hapa. Maana katika nchi hizo ambazo wanasema kwamba zinaendelea, kwamba kuna demokrasia, mtaona kwamba wakazi wao wanaendelea kufanya nini? Kuandamana kila kukicha. Sehemu ambapo kuna demokrasia, kwa nini mambo hayaendi kama jinsi yanavyotakiwa kwenda? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa wanapotuambia kwamba tuinue bendera, bendera ambayo tunatakiwa kuinua ni bendera ya ukweli bendera ya haki, ili kufunga milango. Yeremia sura yake 51 mstari wa 27. Itwekeni bendera katika nchi, pigeni tarumbeta kati ya mataifa, yawekeni mataifa tayari juu yake. Ziiteni juu yake falme za Ararati na Mini na Ashkenazi. Agizeni jemadari juu yake, wapandisheni farasi kama tunutu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama jinsi nilivyosema, kila nchi itawakilisha bendera, na kuna bendera zinazojulikana sana kulingana na watu walio ndani mwake, aidha wanaoishi katika nchi hiyo, aidha nchi hizo. Kuna nchi ambapo watu watakubali kutoa uhai wao, maana wanapenda nchi yao. Watapenda, wataamua kutoa uhai wao kwa sababu wanapenda bendera, kwa sababu wanafurahia rais wao, kwa sababu nyuma kuna kitu ambacho wao wenyewe hawaoni. Kitu wasichokiona ni kitu gani? Ni kwamba kila kitu kiko kiroho. Mapatriaki walipitia hapo, lakini kulingana na neno. Bendera hii ambayo mtaiona kwenye picha hii ya video hii, wenda walio wengi hawajui ni bendera ya nchi gani. Ni ishara ya nguvu ya ajabu ambayo ipo hiyo bendera hiyo, namna rangi zilivyowekwa kama unavyoona, na pia nyota iko katikati. Ndugu zangu, hii ndio maana ya bendera. Kwa bendera, unatakiwa kuelewa katika bendera yako ya nchi yako wanawakilisha kitu gani, wanawakilisha nini, halafu ndipo utaingia kiundani ujue nini maana ya kitu hicho, na ukijua maana ya kitu hicho utajua ni nini kilicho nyuma ya bendera ya nchi yako. Loba anaendelea kujitunza.